Jeshi la polisi katika mkoa wa Mwanza linaendelea na operation dhidi ya madereva wanaoendesha magari barabarani huku wakifanya makosa au matendo ambayo ni hatarishi yanayoweza kusababisha ajali. Katika operation hiyo inayoendelea, tumeweza kuwakamata jumla madereva 9 ambao wamejihusisha na makosa hatarishi ambayo yanaweza kusababisha ajali. Makosa hayo ni makosa ya ulevi, kuzidisha abiria na makosa ya mwendo kasi. Majina ya madereva tuliowakamata kuhusiana na matukio hayo, wa kwanza anaitwa Peter Wenceslaus Tairo. Huyu ni dereva ambaye alikuwa anaendesha basi aina ya Tata namba T 785 DPH. Dereva huyu alikuwa amezidisha abiria 7 kwenye basi, jambo ambalo ni kinyume na sheria. Amefungiwa leseni yake ya udereva kwa kipindi cha miezi 3. Wa pili ni Elias Paulo Nzige. Huyu ni Msukuma, kazi yake ni dereva, ambaye alikuwa akiendesha gari lenye namba za usajili T 570 CZY aina ya Tata Bus. Alikamatwa pia kwa kuzidisha abiria 9 katika gari lake, na tukio hilo limetendeka huko wilaya ya Misungwi katika eneo la Usagara kwenye barabara inayotoka Mwanza kuelekea Shinyanga. Watatu ni Kayanda Mariko Andrew. Huyu naye kosa lake ni kuzidisha abiria kwenye gari la abiria, ambapo alikuwa akiendesha gari lenye namba za usajili T 335 DWP aina ya Tata Bus. Naye alikutwa akiwa amezidisha abiria 19 kinyume na sheria, ambapo amefungiwa leseni kwa kipindi cha miezi 3. Wa nne ni Daniel Steven Mgeni, ana miaka 46, pia ni dereva. Kosa lake ni kuendesha gari akiwa amelewa. Huyu alikamatwa huko Msumba, eneo la Kiseke, katika barabara ya Kiseke Buswelu. Alikamatwa akiendesha gari namba T 38 CKB aina ya Toyota Cresta akiwa amelewa chakali. Naye amefungiwa leseni ya udereva kwa kipindi cha miezi 3. Watano ni Eriki Everest Matemu, miaka 37, dereva. Kosa lake ni kuendesha gari akiwa amelewa. Dereva huyo alikutwa akiendesha gari namba T 492 DXX aina ya Forester Subaru akiwa amelewa chakali maeneo ya kona ya Bwiru, naye amefungiwa leseni ya udereva kwa kipindi cha miezi 3. Wa sita ni Michael Justin Philemon, naye ni dereva. Kosa lake ni kuendesha gari akiwa amelewa. Dereva huyu alikamatwa katika barabara ya Airport eneo la kona ya Tunza akiendesha gari namba T 777 DYM aina ya Subaru Forester akiwa amelewa kiwango cha kikubwa, akiwa na kiwango kikubwa cha pombe, jambo ambalo ni kinyume na sheria. Amefungiwa leseni ya udereva kwa kipindi cha miezi 3. Dereva mwingine wa saba ni Octavian Richard Komba, kosa kuendesha gari pia akiwa amelewa. Dereva huyo alikamatwa maeneo ya airport pia. Alikamatwa akiendesha gari namba T 222 BZC. Hii ni aina ya Toyota Land Cruiser akiwa amelewa kwa kiwango kikubwa, jambo ambalo ni kinyume kisheria. Na huyu pia amefungiwa leseni kwa kipindi cha miezi 3. Wa nane ni Chacha Mwita Mahanga. Huyu amekamatwa kwa kosa la kuendesha gari kwa mwendo kasi. Alikamatwa maeneo ya Nyamongolo katika wilaya ya Ilemela akiendesha gari T 126 DKW aina ya Yutong Bus kwa mwendo kasi. Amefungiwa leseni kwa kipindi cha miezi 6.
Wa mwisho ni Jackson Mangendo Rumanija, kuendesha gari kwa uzembe na kugonga mpanda pikipiki na kusababisha kifo. Dereva huyu alikamatwa huko Busweru, wilaya Ilemela, kwa kuendesha gari namba T 239 DQG aina ya Fuso kwa kosa hilo la kuendesha gari kwa uzembe. Naye pia kwa uzembe huo amefungiwa leseni kwa kipindi cha miezi 3. Ndugu waandishi wa habari, tulisema kwamba operesheni dhidi ya madereva wanaoendesha magari au vyombo vingine vya moto kwa njia hatarishi barabarani na hivyo kuleta hofu ya kutokea kwa ajali katika mkoa wetu, tutavishughulikia kwa nguvu zote. Tutaendelea kufanya hivyo, kuwafungia leseni madereva za kuendesha magari mpaka pale ambapo madereva wasiotaka kutii sheria, kanuni na taratibu za usalama barabarani watakapokuwa wamebadilika. Kwa hiyo zoezi hili ni endelevu.